السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zangu Waislamu, Alislamu ni'matun adhima, Uislamu ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aya 3 anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimeikamilisha dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Hii dini tukufu ni neema kwa wanadamu na viumbe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha ad-din al-azim, juu ya dini hii tukufu. Dini ya Uislamu imekuwa ni neema kubwa kwa wanadamu na viumbe, kwa sababu ndiyo dini pekee iliyokuja kuwasaidia wanadamu, ndiyo dini pekee iliyokuja kuwaondoshea shari na madhara. Uislamu ni mwongozo utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ni rahma, Uislamu ni shifa, ni ponyo. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi watu, kwa hakika mmejiwa na mawaidha yatokayo kwa Mola wenu na ni ponyo kwa yale yaliyokuwa katika vifua vyenu, wa hudan, na ni muongozo na ni rahma kwa wale ambao wanasifika na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote atakayekuwa na shaka kuwa Uislamu ni mwongozo na ni rahma kwa waumini, yule ambaye atakayezingatia yale yanayolinganiwa na dini hii ya Uislamu. Uislamu yad'u ila tauhid Uislamu unalingania tauhid. Uislamu unalingania kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ubwana wake na ulezi wake. Uislamu umekuja kulingania kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Uislamu umekuja kulingania kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake mazuri na sifa zake tukufu, kwa sababu at-tauhidu aslu kulli khairi, kwa sababu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ndo asili ya kila khairi. Wanadamu kusimamia lengo la yeye kuumbwa, akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia yake, katika uluhia yake na katika majina yake na sifa zake tukufu. Asili ya kila kheri duniani ni kwa sababu ya tauhid. Kinyume chake, Uislamu umekuja kukataza, kukemea, kulaani, kutahadharisha ushirikina, kuegemeza ibada kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaharamisha, ikalaani kuabudia masanamu, kuabudia mizimwi, kuabudia majini, kuabudia ashayatin, kuchinja kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila aina ya kuegemeza ibada kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo limeharamishwa. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe yeye na chochote. Jambo hili ambalo limethibitishwa na kufaradhishwa na Uislamu, jambo la tauhid na kuharamisha ushirikina, ni katika mambo makubwa yenye kudhihirisha kuwa Uislamu ni uongozo na ni rahma kwa waumini. Uislamu umekuja kulingania mutabaatu rasul, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawajibisha kwa Waislamu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuiga yeye katika ibada zake, katika itikadi yake, katika mwenendo wake, katika tabia zake na maadili yake, na katika maisha yake kwa ujumla, maneno yake na vitendo vyake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mcha Mungu wetu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mbora wa viumbe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye a'lamuna billah, ndiye anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmepata nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Ndio maana mizani yetu sisi ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume chake Uislamu ukaharamisha kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ukatahadharisha kuzua katika dini, kuzua yale ambayo hayana maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao wanaacha mwenendo na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma watapondoka katika maisha haya duniani au watapata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili pia linadhihirisha kuwa Uislamu ni muongozo na ni rahma kwa waumini kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuiga mwenendo wake na kutahadhari kutoka nje na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutahadhari kwenda kinyume na maelekezo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia. Alislamu yad'u ila makarim al-akhlaq wal-qiyam, katika mambo yanayodhihirisha kuwa Uislamu ni neema kwa wanadamu na ni muongozo kwa wanadamu na ni rahma kwa waumini. Uislamu ndiyo dini pekee iliyokuja kulingania tabia njema na maadili yaliyokuwa mema. Kuna dini gani iliyofaradhisha na kuwajibisha na kuhimiza kuwafanyia wema wazazi wawili kama dini ya Uislamu?
Kuna dini gani iliyokuja kuhimiza na kuhamasisha katika sifa ya ukarimu? Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake mazuri ni Al-Karim. Allahu karimun yuhibbul kurama. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, anawapenda wenye kufanya ukarimu. Dini gani iliyokuja kuhimiza arrahma, kuwahurumia wanadamu, kuwahurumia viumbe, wanyama na aina mbalimbali katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama dini ya Uislamu? Bali katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa mazuri, Ar-Rahim. Fallahu rahimun yuhibbu ar-ruhama. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma, anawapenda wale ambao ni wenye huruma. Uislamu umekuja kulingania as-sadaqa, kutoa sadaqa ala al-fuqara, kwa mafakiri, wal masakin, wal yatama, wal arabil, wajane. Yote haya ni kwa sababu Uislamu umejikita kulingania katika tabia njema na maadili yaliyokuwa mazuri. Kinyume chake, Uislamu umekuja kukemea na kulaani na kutahadharisha tabia mbaya na maadili yaliyokuwa mabovu. Bali mambo hayo yakazingatiwa ni katika madhambi. Uislamu umeharamisha azina, umeharamisha uzinzi, umeharamisha ulevi, umeharamisha kutumia aina yoyote ya kile ambacho kitakachoondoa akili ya mwanadamu. Ukaharamisha uongo, annamima, ufitinishaji, alghiba, kusengenya, na aina mbalimbali ya maadili mabovu yakazingatiwa kuwa ni madhambi, mengine ni makubwa, hayasamehewi isipokuwa kwa tauba, kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni dini ambayo imekuja kulingania tabia njema na maadili yaliyokuwa mema na kutahadharisha maadili mabovu na tabia mbaya. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Kiislamu imekuja kulingania yale yote ambayo ndani yake kuna maslahi na manufaa kwa wanadamu na viumbe, na kutahadharisha yale yote yanawapelekea wanadamu kuingia katika madhara, imma kudhuru nafsi zao au kuwadhuru wenzao, kwa sababu ni dini ambayo imejengwa juu ya kuwaletea wanadamu manufaa na kuepusha wanadamu na madhara na shari. Ukiyazingatia haya ambayo yanalinganiwa na Uislamu, utagundua ni mambo ambayo yamekuja kuhifadhi mambo makubwa matano. Kuhifadhi dini ya mwanadamu, dini yako ya Uislamu ukaihifadhi kwa tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ukaihifadhi na kujiweka mbali na dhambi la ushirikina. Hifdhuddin, kuhifadhi dini ni jambo ambalo limekuja kuhifadhiwa na sheria yetu ya Uislamu. Ukiangalia katika mambo yanayolinganiwa na Uislamu, utakuta Uislamu umekuja kuhifadhi nafsi ya mwanadamu, ikaharamisha kila kile ambacho itakuwa ni sababu ya kudhuru nafsi hiyo, ikaharamisha watu kuuana, Waislamu kupigana, na yale yote ambayo yatakuwa ni sababu na njia ya kufikisha katika kuidhuru nafsi ya mwanadamu. Uislamu umekuja kuhifadhi akili, ndio maana ikaharamisha kutumia kilevi ambacho itakuwa ni sababu ya kutokwa akili ya mwanadamu. Uislamu umekuja kuhifadhi heshima na kizazi, ikaharamisha zina, ikaharamisha uzinzi na yale yote ambayo yanafungamana na uzinifu, ili kulinda na kuichunga heshima ya mwanadamu. Uislamu umekuja kuhifadhi mali ya mwanadamu, ikaharamisha dhulma, ikaharamisha wizi, ikaharamisha kula riba na biashara zote za haramu ambazo ndani yake kuna madhara na kuna udanganyifu, ili kuharibu mali ya mtu. Uislamu mambo haya yote yamekuja kuchunga. Haya mambo matano, dini yako ikihifadhika, na hiyo ndio kubwa zaidi, ikahifadhika akili yako, ikahifadhika mali yako, ikahifadhika heshima yako, ikahifadhika mali yako. Haya ndo maisha yako. Maisha yako wewe ni dini yako, akili yako, mali yako na heshima yako. Vitu hivi vikihifadhika kwa kila mtu, kutapatikana salahu alfardi, kutengamaa kwa kila mtu. Na kila mtu akitengamaa, kutapatikana salahu almujtama, kutengamaa kwa jamii. Hili ndio jambo ambalo linalengwa na dini yetu ya Uislamu. Ukizingatia muongozo huu, kwa yule mwenye akili, ni neema kubwa itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wanadamu wanatakiwa waishukuru neema hii, kwa sababu ndani yake kuna kutengamaa jamii na kutengamaa kila mtu kwa namna yake. Kwa sababu vitu hivi tukivihifadhi, tumehifadhi maisha yetu na jamii yetu. Alwajib alayka ayuha almuslim, jambo la wajibu juu yako, kwa sababu Uislamu umemaliza. Uislamu hujabakisha kitu. Nasib, fungu limebakia kwetu sisi. Alwajibu alayka al-i'tizazu bidinik, kujifakharisha na dini yako, ambayo dini ambayo huu ndio uhalisia wake na hii ndio sifa yake. Unaisoma dini yako, unaujua Uislamu, unamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkeo anaijua dini yake, watoto wako, familia yako wanaifahamu dini hii kwa uhalisia wake, wanaweza wakasimama wakathubutu kuitetea dini yao. Unaifanyia kazi dini yako, unamlingania mwingine katika dini hii ya Uislamu. Hili ndo ambalo limebakia kwetu sisi, kwa sababu Uislamu umeeleza na kubainisha kila kitu na ubora wake na fadhila zake ziko wazi. Ni wajibu juu yetu kushikamana na huu Uislamu kwa kuusoma na kufanyia kazi, kwa kuusoma na kufanyia kazi sisi na watoto wetu na vizazi vyetu na jamii yetu, ili jamii ielimike ipate kudumu na kusimama katika sheria hii ya Uislamu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika dini yetu ya Uislamu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao wenye kuifanyia kazi dini hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liulamaina wa limashayikhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.